Simba walivyofanya comeback ya kibabe na kuweka rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa Afrika. Mwandishi ni Kondo Arakondo. Naam, ilikuwa ni mwaka 1979 katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Katika mashindano hayo mwaka huo, raundi ya kwanza, Simba Sports Club ilikutana na timu kutoka Zambia, Mufulira Wanderers. Mufulira, moja ya timu ambayo kipindi hiko ilikuwa timu bora sana ukanda wa Afrika, ilipata matokeo ya kushangaza hapa Tanzania. Mchezo wa kwanza, Mufurira Wanderers waliichapa Simba magoli 4-0 hapa Tanzania. Kila mtu na kila Mtanzania kipindi hiko aliamini kwamba Simba washatoka na hakuna haja hata ya kusafiri kwenda Zambia kwa ajili ya mechi ya marudiano. Simba ilisafiri na kwenda Zambia kwa kutumia usafiri wa treni na kufikia hoteli ya Andrews pale Lusaka. Unaambiwa kwa jinsi watu ambavyo walikuwa wamekata tamaa mpaka watangazaji wa redio Tanzania hawakusafiri na Simba kwa ajili ya kurusha matangazo ya mtanange huo wa marudiano. Hivyo basi mtanange huo ulipigwa bila ya Watanzania kuusikiliza. Basi bwana, mtanange ukaanza na kikosi cha Simba kilichoanza kiliundwa na Athmani Mambosasa, Daudi Salum, Philbert Rubibira, Huseni Tindwa, Kuka, George Kalagwa, Ismail Mwarabu, Abdalla Mwenye Mkuu, Thuwaidi Ali na Ali Hussein. Ebana, Simba waliingia uwanjani kwa lengo la kulinda heshima ya nchi na klabu kwa ujumla. Soka lilianza kipindi cha kwanza na Mungu sio Athumani bwana. Mpaka half time Simba ilikuwa inaongoza kwa goli 3-0. Uwanja wa Independence ambao ulikuwa umejaa mashabiki wa Mufulira pamoja na rais wao Kenneth Kaunda wakati huo ulikuwa kimya kama wamenyeshewa na mvua tena ya barafu na upepo mkali. Simba sasa waliingia kipindi cha pili kwa lengo la kuwatoa Mufulira. Unaambiwa soka ilipigwa bwana. Ilikuwa ni taarifa ya habari ya saa 2 usiku kwenye Radio Tanzania. Simba yasonga hatua ya pili ya mashindano ya klabu bingwa Afrika kwa kuifunga Mufurira Wanderers goli 5-0 kwenye mechi ya marudiano huko nchini Zambia. Ilikuwa nderemo na vifijo kwa Watanzania, haswa haswa wana Simba, kila mtu hakuamini kilichosemwa redioni. Magoli ya Simba yalifungwa na Thuwaidi Ali aliyefunga hat-trick. George Kulagwa alifunga magoli mawili. Wachezaji wa Simba walikuja kushangaa kuona umati uliokuja kuwalaki uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kama mashujaa. Wachezaji walipewa kila aina ya majina, ghafla wakageuka mashujaa. Unaambiwa mashabiki wa Simba walitaka gari isukumwe tu hadi makao makuu ya klabu yaliyopo mtaa wa Msimbazi bila kuwashwa na kuendeshwa. Hii rekodi unaambiwa bado ipo kwenye kumbukumbu za CAF, na kila mwaka CAF husoma rekodi hii kama moja ya rekodi ya kukumbukwa na ambayo haijavunjwa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Full time, Simba 5, Mufulira Wanderers 0. Makala hii imesomwa na Esther Machangu na kuandikwa na mwandishi mahiri sana Kondo Arakondo.